Unafikiri haitawezekana? Kwa nini unafikiri haitatendeka? Katika jina la Yesu Kristo, na waachilie upako wa kukuinua toka kwa hilo bonde la kujiona hutafaulu, toka kwa hilo bonde la kuona hakuna kitu, toka kwa hilo bonde katika jina la Kristo, toka kwa hilo bonde la kujiona hutafaulu, toka katika hilo bonde la kuona hutaolewa. Ninapanga marriage katika maisha yako, toka. Hata leo kuna watu wengi kama huyo mama, hawaoni kufaulu mbele yao, hawaoni kuolewa tena mbele yao, hawaoni kupata kazi tena mbele yao, hawaoni tena. Katika jina la Yesu Kristo, ahimidiwe Mungu. Katika uzee nilio nao, naona kuhubiri injili bado, naona kupanda ndege niende nikahubiri watu wa nje. Haleluya! Naona nikiendesha gari kubwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni miaka gani. Haleluya! Wewe mapepo zinakudanganya tu vitambulisho, alafu ni una miaka ngapi sasa? Unaenda na miaka. Kuna kalenda ya kibinadamu, kuna kalenda ya Yesu. Yule alikaa birikani miaka 38 akiwa birikani, lakini kuna siku moja tena 1 hour tena ni dakika 5 ilibadilisha historia ya maisha yake. Katika jina la Yesu na waachilia upako wa kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya! Unajua mpaka utoke katika hiyo hali, akili yako pia ifunguke. Unajua nimekuwa nikipata ufunuo ya kuwa Mungu alifanya siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Kwa hivyo siku nyingi za Mungu zilikuwa za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku nyingi za Mungu zilikuwa za kufanya kazi. Unajua kuna wengine wanapenda tu kupumzika. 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 Kama una maisha ya kupumzika, pole sana na kuhurumia, lakini nitakuombea. Mungu alifanya kazi siku 6 na ya 7 akapumzika. Kwa hivyo siku za kufanya zilikuwa nyingi kwake. Kama unapenda tu kupumzika, kupumzika tu, unapenda sana kupumzika na kuhurumia. Ukiona mtu anapenda sana kupumzika, anakuwa na visababu lakini hapati kupumzika tu, huyo hakunanga mahala anaenda. Maana Mungu alifanya kazi siku 6 na ya kupumzika ilikuwa moja. Siku za kufanya kazi zilikuwa nyingi. Kwa hivyo inatufundisha kupumzika kwako kuwe kudogo sana, kufanya kazi kuwe kwingi. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona kufaulu, ona kufanikiwa. Shetani naye anahubiria watu. Kwanza anagonga sana hiyo ya miaka, alafu analeta visababu. Kwa sababu nilelewa na mama wa gambo, kwa sababu ile certificate hukupata, anaweka tu visababu na unakubaliana naye. Wapi? Potelea mbali.
Tunamwabudu Mungu wa kipekee alimtoa Daudi katika zizi la ng'ombe. Daudi akaambiwa toka, enda kwa mfalme wa Israeli, toka kwa zizi, toka kwa zizi, toka na kunuka kondoo, toka, enda, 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 enda.
Isiwe visababu certificate hapana.
Ombe Mungu katika jina la Yesu.
Mungu awachilie rehema. Rehema maana yake ni upendeleo wa Mungu. Rehema ni nguvu zinazotuwezesha kufanya mambo tusingefanya. Rehema ni kitu kinakuwezesha kufikia maisha usingeyafikia. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio Ukame. Huyo Mungu ndio tunamtaka, anayetoa hata kanisa la Mungu katika ukame. Huyo Mungu ndio tunataka, ambaye hata tunataka huyo Mungu anayetoa ukame katika jina la Yesu Kristo, anayeharibu mbele yako. Unaona kuzama, unaona kupotea, unaona kumalizika. Huyo Mungu nalitia jina lake na shuka abadilisha katika jina la Yesu. Mungu iliendaje hilo pipa kama kulikuwa kumebaki tu ngozi ya unga, iliendaje likajaa na ya mafuta ikajaa? Eliya akakaa siku nyingi kwa yule mama akila chakula hicho. Ni Mungu wa miracle. Wacha kwenda na macertificate. Certificate ni sawa, lakini mambo mengine kwako wacha ifanyike miracle katika jina la Yesu Kristo. Tunamwabudu Mungu wa miracle. Kuwa na certificate ni muhimu sana. Hata vijana wangu waende School of Ministry, wasome wawe na macertificate, maana miaka yao inakuja itakuwa ni vigumu sana kwenda ng'ambo hubiri kanisa la mzungu bila certificate. Someni watoto wangu, someni, endeni School of Ministry. Haleluya. Mimi niko kwa saa 11, wachana na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waona nini mbele yako? Mungu akamuuliza Yeremia, waona nini? Waona nini? Na wewe unaona nini mbele yako? Au unaona tu kushindwa? Unajua kuna mtu anaishi tu kwa kulia. Yaani huyu maisha yake tu ni kulia. Unajua unamzuilia Mungu kufanya kazi. Wewe unalia tu, yaani unaishi maisha ya kuliaga tu, maisha ya kujihurumia. Si wakati wa kujihurumia, watoto wa Mungu, wateule wa Mungu. Wakati wa kujihurumia umeisha. Wakati wa kujihurumia ni wakati wa kumwomba Mungu akuongoze, fanye kitu. Na saa hii katika taifa la Kenya, majority wamejiajiri. Ombe Mungu, anzisha kitu na Mungu atakibariki. Ndio wakati wa Moi ungeambia vijana mtapata kazi, ilikuwa ni kweli. Saa hii hawa waheshimiwa wetu nawapenda. Unajua kama anataka kupatia watu kazi, hii inamaanisha mpaka wafufue viwanda vyote na wajenge vingine, ndio hiyo watawapatia vijana kazi. Lakini wakisema vijana wapate kazi bila kufanya hivi, kuna mambo mawili: wajenge, wafufue zile viwanda, zingine wajenge mpya. Sasa vijana waajiriwe, alafu ya pili wapeane pesa, kijana mwenyewe ajitegemee na ajiajiri kama yeye anaweza kujiajiri kama yeye na akasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema vijana anapata kazi na hakuna mpango, unajua ni kama sasa tunaomba hapa watu wajae, watu wajae, na hatuna mipango ya kwenda crusade, ma outreach, door to door, watajaje? Hiyo kuomba si ni bure. Tunadai kabisa watu wajae hapa kabisa kabisa. Mama Mwangi yuko pale kipindi anasema nadai, nadai, nadai. Sasa tunapodai tuwe na mikakati ya kufanya outreach, ya kufanya crusade door to door. Hata kuna Sunday moja nitahubiri tu, tutakuja tu alafu niombee watu, watu wagawanyike wawili wawili, tuingie hii mitaa yote, tuingie, tuingie, tuingie. Kama unakopaga omena na hulipaki, utapatikana siku hiyo. Utapatikana, utapatikana. Maana utaingia kwa hiyo nyumba, kumbe ndio ulikopa omena yake na ukahepa. Atasema huyo mama, atasema na wewe pia umekuja kunihubiria, sulipe omena yangu kwanza. Wengi watatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuachia hapo. Simama na kazi.